Hivi hujaenda mjomba? Mambo unayachukua kirahisi rahisi tu, lakini ujue umeshayabananga haya. Chukua chako hicho mapema ukatulie, ili jambo mimi nitalimaliza.
Mjomba, usitaki kunichekesha. Siwezi kuwakimbia wale. Siwakimbii. Unajua mimi nimetokea wapi? Unajua mimi nimezaliwa wapi? Tutapambana hapa hapa. Adama adama, siogopi chochote.
Usiseme hivyo mjomba, hii ni dunia.
Karibu.
Ah, asante, asante.
Hapa ndo kwa kina Kidawa na mimi ndo bibi yake Kidawa.
Asante bibi, asante. Mimi naitwa Bili, nakaa mtaa wa tatu tu hapo, kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Kidawa nilikutana naye njiani muda mchache tu uliopita. Na kusema ukweli, nimetokea kumpenda sana mjukuu wako. Kwa kifupi nataka nimchumbie, nataka nimuoe.
Vijana sasa hivi bwana, unakuja wewe peke yako, hauna mshenga, hauna nani, unanichumbiaje?
Hapana bibi, kama nilivyokuambia kuwa nimekutana naye njiani. Sasa nikaona hapana, wacha nije mara moja kuja kupaona na kukaa.
Sawa, haya ngoja nikuitie hiyo Kidawa.
Kidawa?
Eh, yuko ndani.
Uko ndani?
Kidawa.
Abe bibi.
Njoo kwanza mjukuu wangu.
Akidawa?
Abe.
Muandalie chakula.
Hapana, hapana bibi. Nitakuja kula siku nyingine.
Karibu.
Asante.
Haya, msindikize mgeni Kidawa.
Haya bibi.
Hivi Kidawa?
Abe.
Nimekuacha muda huu unaenda sokoni. Nimekuja hapa kwenu, nimekukuta umetokea ndani, inawezekana vipi?
Sasa Bili, hapa sisi ni mtaani kwetu na yale kupita shortcut yoyote ile na nikatokezea nyumbani, kwani kuna shida?
Sawa. Umerudi sasa hivi. Na hizi nguo inakuwaje?
Mimi ni mtoto wa kike Bili. Hizi nguo nimebadilisha. Nimetoka huko nimezunguka mizunguko, jasho jingi, nikaamua kurudi nyumbani kubadilisha nguo.
Okay, sawa, hakuna shida. Haya, niambie, na huyu bibi yako huyu? Bibi yako, unamuelewa bibi yako?
Namuelewa sana bibi yangu. Kwa sababu ana matatizo ya miguu hapo unavyomuona.
Yaani Kidawa, unaulizwa swali na jibu hapo hapo. Basi sawa. Tutaonana.
Haya sawa.
Kimya. Tusikilizane. Nimewaita. Kuna kikao cha dharura. Meza mama. Tunakusikiliza.
Mimi nimekuja. Kuna jambo alipo sasa katika kazi zangu za uchawi. Nimekuja hapa nahitaji msaada wenu, mniongezee nguvu mkuu.
Kitu gani hicho?
Kuna mtoto mmoja anisumbua sana yani. Kila ninavyojaribu naona simuwezi.
Unaonesha udhaifu mkubwa sana. Yaani wewe ndiyo mwanachama wangu wa kwanza ambaye anaonesha udhaifu. Unakubali vipi kushindwa na mtoto mdogo?
Sijashindwa mkuu, sijashindwa.
Nitakusaidia. Nitakusaidia.
Nisaidie mkuu, nikaze kuwatesa na familia yake. Nisaidie, niongezeni hizo nguvu nikapambane naye.
Mkuu, chula tu mtoto yule ya mweupe.
Msaidie. Sawa, nitakusaidia. Meza mama, shika. Umeiona hiyo dawa?
Nimeiona mkuu.
Sasa basi, ukikutana naye huyo mtoto mpake kwenye mkono wa kushoto, kila kitu kitaenda sawa.
Mimi mkuu nashukuru. Nitaenda kujitahidi kadiri ya uwezo wangu. Nitaenda kujaribu.
Naam. Sawa sawa. Sio kujaribu mama. Lazima mlete hapa tumle nyama.
Mkuu, mimi nataka utumbo.
Basi sawa.
Sawa.
Nitaenda kufanya, niteteni kama zawadi hapa.
Sawa.
Tutamla nyama.
Nataka asubuhi tumfanye mchemsho.
Hivi hujapata dawa ya kumpa mwanao?
Ina maana bado hujaacha? Unataka uje unimalizie na mimi eh? Mlichomfanyia mwanangu hakijawatosha. Ila we mzee wewe, nataka nikwambie kitu kimoja. Msije mkasema sikuambia mapema. Huu moto mmeuwasha. Unajifanya mchawi eh? Sasa sikiliza nikwambie, kama wewe mchawi kuanga, mimi mchawi porotini.
Unanitishia? Mimi sijakufuata wewe, nimefuata mwanao. Nina shida na mwanao.
Umenifuata mimi eh?
Mbona umejitokeza mwenyewe? Sasa sikia nikwambie. Angalia jinsi ninavyokuwa namuua mwanao mbele yako, huku unaona, huku unashuhudia. Umenielewa?
Wema mwanangu, usifanye hivyo Wema, tafadhali nisikilize mimi mama yako Wema.
Acha. Acha, acha, acha.